Karibu tena katika chaneli yetu ya BAMUJOSI TV, na ni katika somo la leo tutaenda kuzungumzia jinsi ya kuandaa dawa ambayo tumeita chai ya kuku. Dawa hii ni mahususi kwa ajili ya kutibu magonjwa yote ya mfumo wa hewa, yaani mafua makali pamoja na mafua sugu, chronic respiratory disease, lakini pia inasaidia kukinga magonjwa ya mharo kama vile prolapse coccidiosis na magonjwa ya virusi kama vile ndui, pamoja na magonjwa ya mdondo. Lakini pia inakinga na kuzuia kwa upana magonjwa mengi ya bakteria yakiwemo typhoid, kipindupindu pamoja na magonjwa mengine. Dawa hii ya chai ya kuku tumeita chai kwa sababu chai huwa ina viambata mbalimbali ikiwemo majani ya chai pamoja na viungo mbalimbali. Namna ya kutengeneza chai hii ya kuku, unatakiwa uandae majani ya chai, uandae viungo vya chai pamoja na kiambata cha kipekee katika kutibu magonjwa mbalimbali. Kwenye majani ya chai utaandaa majani makavu ya mwembe au majani mabichi ya mwembe, mkaratusi, mlonge, mwarobaini, mpapai pamoja na aloe vera. Viungo vya chai utaandaa pilipili, tangawizi pamoja na swaumu. Kwenye viambata vya kipekee utaandaa viambata kutokana na dalili maalum au dalili ya kipekee kama ifuatavyo. Dalili ya uvimbe utaandaa binzari manjano au mnyonyo. Dalili ya kukoroma utaandaa chumvi au karafuu. Dalili ya ndui utaandaa mtakalang'ong'o au euphorbia. Mahitaji mengine ni joto au jiko, sufuria pamoja na chujio. Vipimo kwa lita 5, unatakiwa uandae majani kiganja kimoja kilichojaa kwa kila jani, yaani majani ya mwembe, mkaratusi, mlonge, mwarobaini, mpapai pamoja na aloe vera. Andaa gramu 5 kwa kila kiungo, yaani pilipili, tangawizi na swaumu gramu 5 5. Na kwenye viambata vya kipekee utatakiwa kuandaa gramu 5 za binzari manjano au kiganja kimoja furu cha mnyonyo, majani ya mnyonyo kwenye dalili ya uvimbe. Kwenye dalili ya kukoroma utaandaa gramu 5 za chumvi ya mawe au nusu kiganja. Kwenye dalili ya ndui utaandaa majani mawili makubwa ya mtakalang'ong'o. Hatua za kufuata, unatakiwa kuchemsha majani hadi yachemke, kisha twanga viungo hivyo hadi vilainike na uongeze kwenye mchanganyiko huo wa majani yaliyochemka. Kisha utaongeza kiambata cha kipekee kutokana na dalili kama nilizozitaja. Kwenye dalili ya kukoroma utaongeza chumvi ya mawe au karafuu gramu 5. Kwenye uvimbe utaongeza manjano gramu 5. Ndui utaongeza mtakalang'ong'o majani mawili. Changanya mchanganyiko wote huo hadi usubiri upoe, kisha wape kuku wako wanywe. Chuja na wape kuku wako wanywe kwa muda wa siku 7. Hii ni dawa unayoiandaa kwa kuku wanaoumwa na walioanza kuonyesha dalili za vifo. Kuku wanaoumwa mafua ya aina zote, mafua bubu, mafua makali, mafua ya kukoroma, chafya, kukohoa, dalili zote hizo zinatibiwa na dawa hii. Na mchanganyiko huu tumekuonyesha kwa kuku wanaoumwa, hata wanaoharisha na waliozidiwa wape, lakini unatakiwa watenge wale ambao wamezidiwa sehemu yao. Lakini pia tutakuonyesha jinsi ya kukinga vifaranga dhidi ya mafua na magonjwa yote ya mfumo wa hewa. Katika juma la kwanza wape siku ya 3 hadi ya 5, unatakiwa wape mchanganyiko wa majani pekee kwenye vile viambata. Siku ya kwanza hadi siku ya 3 hadi ya 5 wachemshie majani ya mwembe, mkaratusi pamoja na mwarobaini, wape wanywe. Katika juma la pili wape siku ya 8 hadi ya 12, watwangie na wachemshie majani ya mpapai, mlonge pamoja na aloe vera. Juma la tatu wape kuanzia siku ya 15 hadi ya 20, twanga pilipili kichaa, tangawizi, swaumu pamoja na manjano. Na juma la 4 uwape viambata vya kipekee vilivyochanganywa kwa pamoja, yaani manjano, mtakalang'ong'o pamoja na karafuu au mnyonyo. Hii itasaidia kutibu na kuzuia uvimbe wa aina yoyote, itasaidia kuzuia ndui isishambulie kuku wako kabla hujawachanja au vifaranga wako kabla hawajapata chanjo. Ukiandaa dawa hii ambayo ni chanjo au ambayo ni chai ya kuku, hautaweza kupata mafua makali na utaweza kutibu magonjwa mengi yakiwemo magonjwa hayo ya mfumo wa hewa.
Lakini pia unatakiwa ufuate maelekezo, na katika dawa hii tumeweka kiambata cha kipekee ambacho ni binzari manjano. Binzari manjano katika chai hii ya kuku itasaidia sana kutibu mafua na itasaidia kutibu uvimbe wa aina yoyote ambao umesababishwa na bakteria wanaoshambulia kuku wako. Pamoja na viambata vingine ni vya muhimu, unapaswa viwepo vyote, lakini hata ukikosa baadhi au kimoja wapo unaweza ukatengeneza kwa vile vilivyobakia. Vipimo ni muhimu. Nimekuonyesha tiba kwenye maji lita 5. Kama una kuku wengi, ongeza kiwango cha viambata pamoja na maji.